Unasikiza matangazo yetu ikiwa ni saa 9 sasa Afrika Kati, 10 majira Afrika Mashariki. Ni Baraka1 TV, Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Unaweza ukalike na follow page zetu, na hivyo utakuwa mtu wa kwanza kuwa unapata hizi habari za moto kila wakati. Kumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo pia bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hiyo, tafadhali tumia namba hapo kwa screen yako ili tuweze kuwasiliana mara kwa mara, na pia tembelea B1 TV Channel 2 ili uweze kukutana na matukio mbalimbali. Sitakuwa na mengi kwanza ya kuzungumza sasa hivi, ila kuna ujumbe huu mzito ambao tunaenda tusikilize.
Kivu mzima inabidi kwanza sisi wenyewe watoto wa Kivu tusikilizane, tuache kwanza kurukaruka kwenda Makinshasa nini, au wako wanafanya hivyo, wako wanasinyema vitu kutuuza sisi. Nani mwenye anasikia uchungu kati ya weye mtoto wa Kivu na mtoto wa Kinshasa? Nani mwenye anasikia maumivu? Nani mwenye anauawa? Sisi ndio wenye tunauawa. Sasa mkubwa wetu au mtoto wetu alishajitoa. Ile ni kujitoa kifo ya wa general wote wameshajitoa mkifo, kusema kuzuia kunani, kutetea udongo wetu. Sasa udongo wetu unauzwa nao wanani wakinwa na wanani na watu wenyewe wanaishi Kinshasa, watu wenyewe weko kuviti vikubwa. Sasa sisi ambavyo tunaongea humu munani, tunaongea vitu gani? Tunaongea kama watoto wadogo. Wanasema wana shoti, wataweza wakashika sehemu wanashika, ila kwa kuendelea mbele hawezi kuendelea. Kusema pale penye walitokea kwenda kuchunga hawataweza, ni wadogo. Sasa kusema, wakishasema kama ni wadogo hivi, sasa sisi tutaishia wapi? Sometimes unaona peko vitu vyenye mko mnaongea, mko mnafikiri kama mko mnaongea na watoto wadogo. Mnasema kila siku sisi wazalendo tunazidi hao watu ambao wanakuja. Kama tunawazidi, sasa tunashindwa mkitu gani? Nilifata msemaji wa huyu msemaji wetu wa chama chetu alisema kama hatukosi kitu. Sasa hakuna kitu che tunakosa, sio siku, sio mbali sana, hatukosi kitu. Masasi tunayo, bunduki tunazo, ni kusema vifaa tunavyo, watu tunao wasawasawa. Sasa hivi sasa sijui kama excuse itakuwa ya aina gani hii ya kusema tutajitetea mkitu gani, kusema tunashindwa kitu gani, na yeye ndiyo mwenye ana iko kwenye ngazi ya juu, yeye ndiyo msemaji wa chama chetu ambacho cha Umoja wa Wazalendo, wa Umoja wa Mai Mai Mukivu. Yeye ndio msemaji wa Umoja wa Mai Mai Mukivu, c'est-à-dire anajua dimension gani yenye tumo ndani, tuko vifaa vyetu vinafikia, c'est-à-dire anajua waskari wangapi tunao na vifaa vingapi tunavyo, kama tuna vifaa vingapi anajua, watu wangapi tunajua.
Mnakuwa mnasema oh, Wanyarwanda sio wengi. No, M23 sio wengi. Mi ninasema ni Wanyarwanda. Ona hiyo nenye imeenda kusainiwa ni ya Rwanda. Hiyo yenye inaenda kusainiwa ni ya Rwanda, ya kusema hiyo mnajua kwa nini wanaisaini hiyo? Wanaisaini kwa sababu Rwanda ikae kwao, ikae kwao, tutakuwa tunawaujishia vifaa maminere, tutakuwa tunawaujishia maminere, tutaanza kufanya maeshanje nao muvitu fulani. Sasa ikiwa muvitu fulani, c'est-à-dire wanataka kwanza Wanyarwanda waende kwao, chenye wanasaini hichi kitu ni kwa sababu watoke, watutokee kwanza. C'est-à-dire hapa ni mtego, ni mtego wa kusema Wanyarwanda sisi tumesha saini msikae kwetu, na wenye ile saini ya kusema mwende kwenu, tutaanza kufanya maeshanje na mwe munabeba kila mtu hivi. Jameni, hivi hapa penye tuko, sehemu penye tuko, tuko Baraka, tuko Uvira, tuko Mwenga. Ona hapa penye tuko ni kusema jameni, mtu anaitwa Mtusi, mtu anaitwa Mtusi ajue sehemu yenye ataenda. Hii ndio kitu chenye inabidi tujue. Mtu mwenye anaitwa Mtusi Mkongo hatutaki kuona. Jameni, nguvu zipo, hatujaonyesha nguvu, nguvu zipo, hatujaonyesha, tungali tunajiweka. Kuna watu wengi bado hamjawaona. Ni kweli waaskari tuko nao wengi jameni, mwenyewe iko na mtoto, ikiwa ni Baraka, ikiwa ni wapi, mimi ninajua kama ewa, na wazee nawa nini hivi wamesha nawa, wamesha kunywa, wamesha chanjwa, wamesha kunywa. Ni kusema njia yote sijui nitaweza nikwambie kutoka wapi mpaka wapi. Ni kusema kuanzia Uvira mpaka Uwembe bote kule watu wamesha kunywa, wamesha koga wote, hakuna mwanamke, hakuna mwanaume, hakuna mtoto, hakuna mzee, wote wako tayari. Sasa kitu ambacho chenye kinatushinda ni kitu gani? Kwa sababu zamani tulikuwa tunapigana na mipanga na mishale, leo ndio tunataka kusema kama tumeshoti. Jameni, kwenye Tshisekedi yupo iko mwe peke muko munaona, munasikia vitu vingine ni maproverbe jameni. Kwenye Tshisekedi yupo watu wenye wako wanasinye hivi wanafanya hivi wanafanya, sio Tshisekedi, ni watu wale wenye wako karibu yake, wako wanamtaka kumuona chenye yeye anataka, desizio yake ni kitu gani, na yeye iko anawaacha tu mfanye hivyo. Ni kusinye, okay, tusinye hivyo. Niambie sinyatiri gani yenye Tshisekedi aliisha sinye? Hivi vye vilienda kule Doha, Doha si, hakuna sinyatiri ya Tshisekedi. Ni mtu mwenye alitumwa mu ofisi. Utakuta kuna saa Tshisekedi ile nguvu ya kusema tusisinye hivi ni ye peke, me penye viko pale karibu yake. Kama ni parabole, mtu amesoma iko daktari. Unaona hii mu masomo mtu akifikia budaktari ni mwisho wa masomo, dokta ni mwisho wa masomo. Nikiwaza hapa, tusiongee kama watoto wadogo, tusiongee kama watu hatukusoma. Ule mtu Tshisekedi Coup d'etat ndio imetoka sasa hivi, c'est-à-dire angelikataa tu kusema kwenda kusinye hivi vitu madoa ange tu ule wenyewe waliikaa kikao, walichagua mtu. Tshisekedi hakuchagua mtu wa kwenda kusinye kule. Kama munasikia na munaona, ikaa chini, juaze, uko mtu mkubwa, uko na familia, we ndio mkubwa wa familia, we ndio mwenye kufanya kila kitu. Ukaa chini usikie, chambua, sikia pande zote. Jameni, kuna saa nitashika wakati mwingi wenye hautakiwi, nikate kifupi, tujipiganie, tujisimamie. Jameni, hii imefikia wakati mbaya. Najua kama Wakongomani Wahutu tumeisha kuwa kitu kimoja, yes, lakini decision sasa, kitu kimoja kusema twende ni kiko tukifanye vipi, kiko wapi? Ikaa chini, lala. Wengine hawalali hata usingizi, wengine hatupati hata usingizi, wengine tunalala chini ya miti. Unaikaa hivi, ukiikaa hivi ndio unapata pale. Ukiamka tu, mtu akikugusa ukiamka, hautalala tena. Hata na mchana kuna wakati mtu unakuwa unasinzia, ndio unapata ka usingizi, unasinzia penye huko umeikaa, ukikubeba hapo ndio unaenda. Ukiamka basi hakuna tena usingizi. Tuangalie around ya Tshisekedi, angalia tena mule mule tena, ndio wenye wameenda kule kusinye tena, wameenda kukutana na M23. Tshisekedi hakutani na M23, hana nguvu. Tshisekedi hana nguvu. Tshisekedi iko pale me hana nguvu jameni. Nguvu iko anatizamia kwetu sisi ndio tumu me vyenye viko karibu yake, weko anamwambia ukisubutu kusema hivi unaondoka, ukisubutu kufanya kukata kusema kwenda pembeni ya hivi ni hatari. Me na ye sio mtoto, kuna saa abamwambii navyo kwa uwazi hivi, me anaviona muma parabol muma nani muma saini fulani, anaona kama hapa ni pabaya. Mtu mbaya, Tshisekedi anajua watu wabaya wote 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 wote. Ndio maana anasemaga mkubwa wa mbaya ni yule Kanambe, unaona, ule mtoto wa Kanambe, Hippolyte Kanambe ndio mtu mbaya, c'est-à-dire ye ndio mwe anatoa pesa, wale sasa ndio wanavimba sasa, kwa sababu walishapokea pesa, ndio mtu anakuwa anaisha anavimba sasa, anataka kupasuka, anaona asipasuke kwa sababu iko sehemu fulani me kiliisha pasuka. Ba Tshisekedi iko anataka biwe vinapunguka polepole karibu yake, biwe vinapunguka polepole, hataki yote bibanchi nini. No, hii ni preparation. Tshisekedi iko ana prepare watu wengine wenye mwenye atakuja nyuma yake ndio mwenye atakuja na msimamo tena mgumu kuliko hata Tshisekedi, ndio mwenye atakuja sasa. Hivi Tshisekedi siko anatengeneza, iko anawatoa kidogo kidogo zile nani tomato mbaya ziko zinatolewa, ndio zile zinauzwa. Tomati iko anazitoa polepole, kutabakia sasa tomati mbichi zile zile ziliisha wiva, si wanaisha toa. Sasa hivi iko kuna sehemu, kuna wakati yenye kutabaki tomati mbichi, ndio sasa watu watakula nini kama hakuna tena tomati za kuiva? Utafaa supu na tomati mbichi? Hapana. Ndio ile yenye Tshisekedi yuko anatengeneza. Baba yake alimtengeneza jameni, mzee mwenyewe Tshisekedi, mzee alikuwa ndio mwe alikuwa anasimama anamtingiza Mobutu.
Hivi sasa sisi kama sisi watu pembeni, kama hatumsaidii yeye Tshisekedi tupigane matatizo. Waskari ni watu wakubwa sana, ni kitu kikubwa sana muinchi. Bunduki, mtu mwana beba bunduki ni mtu mkubwa sana, ndio mwenye nchi. Tshisekedi pale hana kitu cha kuongea, kwa sababu angalia kwanza penye ya kutumbaiko na yeye peko askari wa Burundi pale mbele, hapa nyuma yake peko waskari wa Hippolyte. Unaambie sasa hapo utapona c'est-à-dire kote zote mbili mbele na nyuma peko mtu umoja. Unaambie sasa utafanya nini? Ingelikuwa kama Burundi ilikuwa imekuja kutusaidia, ilikuwa inakuja kutusaidia, ingelisema natoa waskari, kwa sababu natoa waskari wangu wote. Kama mnashika sehemu, mnaacha waskari wangu pale, na shefu atabakia ni wa kwenu, ubie shefu wa shefu atabakia kama ni watano, wakongomani watano, mnabakia na waskari 1,000 inabakia sehemu yenye mmekamata. Mnaenda sehemu nyingine mnagomboa, mnaacha waskari 500 na washefu zenu fulani. Wale washefu ndio wenye wako pale mbele kama gisi wakina Nanga wamewekwa. Nanga amewekwa, ila wenye wanavaa uniform wako na label yako na bendera ya Rwanda. Ile uniforme ya waskari wako na ile bendera ya Rwanda kwenye mkono kuonyesha kama Nanga ye ni kibarua. Sasa na sisi tunafanya kibarua cha kusema askari wa Mai Mai watano ndio wenyewe wanabaki pale na waskari 500 wa Warundi wanachunga province fulani, wanachunga Bukavu, wanaenda Goma, wanagomboa, wanaacha na mpaka gisi wana. Jameni, ni muangalie. Okay, ninataka kuanza upya tena. Muangalie, tulikamata mpaka ku frontiere, mpaka ile frontiere mpaka ya Rwanda kulikuwa hakuna hata askari umoja mpaka kule. Kitu gani che kilitushinda kupiga Rwanda? Kwa sababu tukiingia tunapiga Rwanda hata masasi fulani papa papa, tunaikaa pale tunapiga wenyewe, si watatoka, watataka na wenyewe waanze kurespond na wenyewe wajifunge. Tukipiga tu Rwanda moja pale Gisenyi, tukipiga Gisenyi tunaikaa, hakuna Munyarwanda mutusi mwenye ataikalaga Mkongo. Nibapatie idea ya kweli kuonesha kama hatuna parabole ni kitu chenye weye ifo kifungue we mwenyewe. Piga Rwanda, hakuna mtusi mwenye Rwanda itaitika eti mtusi awe nani, awe Mkongo. Wataita wale watusi wote kuja kusave Rwanda, kwa sababu hakuna sehemu yenye watakuwa wako nayo kama vile Rwanda. Ni fasi yenye ya kusupply. Rwanda ni fasi ya kusupply. Sasa ile fasi ya kusupply tukianza kupiga hakuna, c'est-à-dire tunawambia njooni kwenu. Sasa kuwapeleka kwao, kuwafukuza, kusema waende kwao na kutokusinye hivi yote hivi, sio kufunga Uvira.
Asante sana kwa wote ambao wameweza kusikiliza. Tukutanane majira ya saa 12 kwenye mitazamo mbalimbali ya wananchi.